Naona Vladimir Vladimirovich Putin ameamua kuwadhalilisha kabisa kabisa manyang'au kwa kutia chumvi kwenye kidonda kibichi. Vladimir Putin ameamua kuwadhalilisha kabisa kabisa manyang'au kwa sababu ya maonyesho ya silaha alizozikamata huko Ukraine, na amefanya maonyesho makubwa sana ya silaha alizozikamata huko Ukraine. Na silaha zenyewe ni silaha za Marekani, Abrams. Kwanza silaha za Marekani zile Abrams, vile vifaru vya Abrams, lakini silaha za Ujerumani pia Leopard 2 na zaidi. Lakini Putin amewaamsha au niseme amewaacha wazungu na butwa. Amewaamsha yani kutoka usingizini na amewaacha wazungu na butwa baada ya kufanya maonyesho ya silaha zote alizozikamata Ukraine, na akasema ushindi upo upande wetu. Ndio maana tulikuambiaga hapa kuwa siku zote Vladimir Putin amekuwa akipigana sana sana na mataifa, sio taifa moja, sio Ukraine peke yake, lakini kuna Marekani pale na mataifa mengine ambayo nitakuambia, kwa sababu wengi walipeleka silaha nyingi nyingi sana pale. Na hata juzi hapa mmesikia sasa Ukraine anaendelea kusubiri msaada wa dola za Kimarekani bilioni 61 kwenda hapo Ukraine, lakini ikiwa ni pamoja na hizi ATACMS, makombora ya masafa marefu ambayo ni long range, pamoja na mifumo ya ulinzi ya ATACMS. Lakini juzi hapa mmesikia kuwa amelipua makombora kama 6 hivi ambayo ni makombora ya ATACMS ambayo yanatupwa na Ukraine. Lakini taarifa ni kuwa Vladimir Putin amewaacha hoi wazungu baada ya kukamata silaha baada ya kuonyesha silaha alizozikamata Ukraine, na akasema ushindi upo upande wetu, na ameziweka mbele ya jumba la makumbusho ya ushindi huko Poklonnaya Hill, Moscow. Poklonnaya Hill, Moscow. Ni vifaa 32, na Urusi anasema silaha hizi zimetengenezwa na mataifa yafuatayo: Marekani, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Sweden, Finland, Austria, Uturuki, Australia, Afrika Kusini na Ukraine. Na hizi zote zipo kwenye maonyesho, kwenye jumba la maonyesho kama unavyoona hapo, mpenzi mtazamaji, mwana ukuu wa Mwafrika. Silaha zenyewe ni vifaru hivi vya Abrams kutokea Marekani, na unakumbuka huyu Ukraine amekuwa akipewa hivi vifaa au hizi silaha au hivi vifaru tuseme. Lakini kuna Leopard 2, haya hivi ni vifaru kutoka Ujerumani na vyenyewe viko kwa sababu ni vifaa kama 32 hivi. Lakini kuna AMX 10 RC tanks, hii ni kutokea Ufaransa na vyenyewe viko kwenye maonyesho haya ambayo Vladimir Putin anayaonyesha. Lakini kuna German Marder Infantry Fighting Vehicle ziko na zenyewe, na kuna the US, magari ya Marekani haya ya kivita. Kuna Bradley IFV, lakini kuna M113 APC, lakini kuna International Max Pro Armed Vehicle, lakini kuna HMMWV M100, amini M1151 na HMMWV M998 Armed Motor Vehicle, lakini kuna M777 Tower Howitzer, lakini kuna AT105 Saxon and Husky TSV Armed Motor Vehicles made in the UK. Ili ni haya magari yametengenezwa kutokea huko UK. Lakini kuna Austrian Pinzgauer ambayo ni 712M na the Turkish Keep Armed Motor Vehicles na the UK Mastiff Motor Vehicles. Haya yote ni vifaa ambavyo Vladimir Putin amekamata huko kwenye uwanja wa kivita. Lakini kuna Finnish Sisu Pass. Ngoja kwanza, kuna Australian Bushmaster Protected Mobility Vehicles, lakini kuna Finnish Sisu Pass PAS XA 180 dash, 180/185 APC, kuna South Africa Mamba MK2, kuna Armed Motor Vehicles, kuna Czech, maana hii kutokea nchi ya Czech BMP-1, kuna Ukraine Azovtov Tank Support Vehicles pamoja na magari mengine ya kivita. Haya ndiyo maonyesho ambayo Vladimir Putin anaonyesha, kwanza kwa kuwafanya hawa manyang'au kwanza wajisikie vibaya. Lakini pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilianza au nisema iliweza kuachia picha tofauti tofauti za magari hayo kwenye maonyesho hayo, na Urusi ilisema ushindi ni lazima na hakuna silaha za magharibi zinazoweza kuwazuia Warusi wasiweze kupata ushindi kwenye uwanja wa vita. Hii ikimaanisha kuwa ni nini? Hii ikimaanisha kuwa yote ambayo Marekani na Umoja wa Ulaya na hizi nchi ambazo haya yote nimekutajia, ukumbuke kuwa inamaanisha kuwa wanawapa ujumbe kuwa hizi silaha mkizileta hapa tutazikamata. Sasa huyu ndiye Vladimir Putin. Lakini lengo la maonyesho haya kwanza ni kuitukuza Urusi. Umeona tu glorify Russian Army. Jeshi la Urusi hili kulitukuza kwa namna ambavyo limekuwa likifanya kazi kubwa, kazi iliyotukuka, kazi ya ufanisi, kazi yenye ufanisi mkubwa sana kwenye uwanja wa kivita huko nchini Ukraine. Lakini jambo lingine usisahau kuwa hii ni manuva, maana manuva ya kivita kama mnavyojua kuwa lazima uweze manake ni nachoweza kusema ni kumpiga adui kisaikolojia. Kwa adui anapigika kisaikolojia kwa kuona kuwa hivi vifaa vyake vyote pamoja na kujisifia, kwa sababu nimekuambia hapo kuna Leopard 2 kutokea Ujerumani, kuna hizi Abrams kutokea Uingereza. Lakini pia usisahau pia nimekuambia kuna vitu vingi sana maana walivyovikamata, silaha walizozikamata. Lakini pia nimekuambia hapa kuna Bradley IFV. Lakini kuna M113 APC, kuna International Max Pro Armed Vehicle, lakini pia kuna HMMWV M1151 na HMMWV M998 Armed Motor Vehicles. Yote haya yamekamatwa na yako kwenye maonyesho au jumba la maonyesho huko Moscow panapojulikana kama Poklonnaya Hill Moscow. Jumba la maonyesho la ushindi Poklonnaya Hill Moscow huko nchini Urusi. Kwa hiyo haya yote wameweza kufanya nini? Wameweza kuweka kwenye masuala ya maonyesho. Lakini naomba nikuambie tena taarifa nyingine kuwa unajua huyu Mwajemi juzi hapa baada ya lile shambulio la zile drones pamoja na makombora ambayo aliyatupa upande ule wa Israeli, na baada ya kuona, kwa sababu pale kulikuwa na mifumo ya ulinzi hii ya Marekani, kwa sababu Marekani alipeleka mifumo ya ulinzi pale. Kuna mifumo ya ulinzi mingi ya Marekani ambayo ni mifumo ya ulinzi ya Marekani jamani, inaitwaje? Patriots. Hizi Patriots baada ya kuwa zimehangaika sana katika hiki Mwajemi alichokifanya, sasa zile Patriots Myahudi ameona hizi bado kwa sababu ya nini? Kwa sababu ukumbuke naye Myahudi ana mifumo ya ulinzi ambayo ni ya nguvu kabisa pale, Iron Domes, lakini pia kuna Slingshot, David Slingshot ambazo na zenyewe zilikuwa pale, lakini bado makombora ya Mwajemi yaliweza kupenya. Lakini hasa hasa zilizosafa zaidi ni hizi Patriots za Marekani. Kwa hiyo alichokifanya huyu Myahudi amezichukua kuzipeleka nchini Ukraine kwa sababu nadhani yeye ameona kabisa hapa hizi hazitafaa, kwa sababu Mwajemi ana teknolojia ya hali ya juu. Mwajemi ana teknolojia ya hali ya juu sana. Kwa ndio maana unaona na hii teknolojia, ukumbuke kuwa Mwajemi huyu yuko supported na Vladimir Putin, Mwajemi huyu yuko supported na Kiduku Korea Kaskazini.
Na ndio maana wanadai kuwa pia makombora yaliyopiga hii juzi hapa ambayo yalitumwa kwenda Israeli, mengine yametokea Korea Kaskazini. Kwa huyu ni Mwajemi naye ambaye naye ameamua kufanya kwa namna hiyo, ambapo sasa hizi Patriots ambazo zilishindwa kuzuia drones kutokea kwa Mwajemi, zilishindwa kuzuia baadhi ya makombora kutokea kwa Mwajemi, zile hypersonic kutokea kwa Mwajemi, basi mifumo ya ulinzi imechukuliwa imepelekwa huko Ukraine. Ndio maana tukasema kuwa Ukraine, nchi za magharibi zimefanya kuwa ni jalala la silaha, lakini hivi vyote vimekamatwa na zile ambazo zinaonekana kuwa ni kali kabisa zimekamatwa, zimepelekwa huko Urusi. Wanaita Poklonnaya Hill kwenye jumba la makumbusho Poklonnaya Hill huko Moscow, jumba la makumbusho la ushindi, lakini zote zimeweza kukamatwa. Kwa hii inaonyesha ni udhalilishaji ambao Vladimir Putin ameamua kuwadhalilisha watu wa magharibi, kuwa silaha mnazozileta hapa si chochote si lolote na haziwezi kufanya chochote kwenye uwanja wa kivita. Tutadili nazo na tutaziharibu hizi silaha ambazo mmekuwa mkizileta kwenye uwanja wa kivita. Kwa hiyo kumbuka, vita ni kupigana, lakini vita pia vile vile ni science. Kuna science ya kivita. Kwa haya yote kuonyesha ulimwengu au kuionyesha dunia kuwa haya hizi silaha zote mlizozileta hapa, maana nimekutajia aina kama 32 kutokea mataifa mbalimbali. Nimekuambia yuko Ufaransa, yuko Ujerumani, yuko Uingereza, yuko Austria, yuko Australia, yuko Canada, lakini yuko Denmark, Afrika Kusini iko, Ukraine iko, Uturuki iko. Yote hii, hivi vyote, silaha hizi zote zimekamatwa na zimepelekwa huko kwenye jumba la makumbusho huko Moscow. Ndio maana wanasema Putin ameamua kuwadhalilisha watu wa magharibi pamoja na washirika wao ambao wamekuwa wakisapoti Ukraine, kwa sababu hivi vita Putin anajua mipango na mikakati. Na usisahau pia vile vile huyu Putin silaha nyingi pia anazitoa Korea Kaskazini na silaha zingine pia anazitoa Iran huko kwa Wajemi. Hilo jambo naomba usilisahau. Kwa hiyo ushindi wa Urusi ni unatokana pia na ushirika wa Wajemi na ushirika wa Mzee Kiduku Korea Kaskazini. Asanteni sana ndugu zanguni, ninawashukuru kwa kuendelea kutufuatilia hapa. Asante.